Nani hasa anahusika na kifo cha msanii Ilerioluwa Oladimeji Aloba anayefahamika kwa jina lake la jukwani kama Mohbad? Jumanne Septemba 12 mwaka 2023, tasnia ya muziki kutoka nchini Nigeria ilipokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha rapa Ilerioluwa Oladimeji Aloba anayefahamika zaidi kwa jina lake la jukwani kama Mohbad. Rapa Mohbad alizaliwa tarehe 8 Juni mnamo mwaka 1996. Ni mtoto aliyezaliwa katika familia ya kimaskini, huku akiamini katika kipaji chake cha muziki. Ni miongoni mwa wasanii aliyekuwa akifanya kazi zake chini ya record label ya Marlian Records iliyopo chini ya mwimbaji Naira Marley kabla ya kuachana na record label hiyo mnamo mwaka 2022. Alijulikana zaidi kwa track zake kama Ponmo, Best in Peace, Feel Good pamoja na ile ya KKPK, bila kuisahau ile pini yake ya Rates ambayo iliteuliwa mara tatu kuwania tuzo za Headies mnamo mwaka 2022. Ngoma zote hizo zilizomtambulisha Mohbad katika game ni ngoma ambazo zilikuwa zikipatikana katika albamu yake ya kwanza ya Right in the Fourth Court of 2020 iliyoachiwa mnamo mwaka 2020. Mohbad anatajwa kuwa ni rapa ambaye aliorodheshwa katika wasanii 21 bora kwenye Afrobeat mnamo mwaka 2021 mpaka mwaka 2022, na alitoa track ya Peace, yani Amani, iliyotengenezwa na Rix na ilifanikiwa kufika kileleni kwenye Turntable Top 50 mnamo mwaka 2021. Mohbad baada ya kuachana na record label yake aliachia EP ya Brace ya kwanza baada ya kuondoka Marlian Records World ilitolewa mnamo Juni 2023 chini ya lebo yake mwenyewe iliyofahamika Immortalization. Nyimbo hizo 8 kwenye EP ya dakika 20 aliwashirikisha wasanii mbalimbali kutokea taifa la Nigeria ikiwemo Zlatan na Bella Shmurda. EP hiyo ilishika nafasi ya kwanza kwenye Apple Music nchini Nigeria wiki ambapo ilitolewa, na baadaye mara tu baada ya kifo chake namba zikazidi kuongezeka katika chati mbalimbali za muziki ulimwenguni. Rapa Mohbad amefariki akiwa na umri wa miaka 27 tu, akiwa ameacha mke ambaye anafahamika kwa jina la Omawunmi pamoja na mtoto mmoja wa kiume. Taarifa za awali kuhusu chanzo cha kifo cha rapa Mohbad zilitajwa kuwa ni msongo wa mawazo, huku zikiibuka tetesi nyingi kuwa nani anahusika na kifo cha rapa huyo. Baada ya kifo cha Mohbad iliripotiwa kuwa alikuwa amewasilisha ripoti ya polisi mnamo Juni 2023 akidai kuwa Samson Elforami Baragun ambaye ni promota wa muziki aliyepewa jina la utani kama Sam Larry na mshirika wake ambaye ni mmiliki wa record label hiyo aliyefahamika kwa jina la Naira Marley alikuwa amemshambulia na kuharibu baadhi ya mali zake. Ripoti hiyo ya Mohbad ilisema kuwa Larry alifyatua risasi wakati wa zoezi la ushutiji wa video ambapo kundi la wanaume 15 waliwashambulia vibaya wakati wakishuti video wakidai kuwa ni wafanyakazi wa Naira Marley. Baada ya kifo cha Mohbad yalifanyika maandamano ya amani huko nchini Nigeria yakishinikiza mwili wa Mohbad kufukuliwa na kufanyiwa uchunguzi upya kutokana na wadau kumshtumu Naira Marley kuhusika na kifo cha rapa Mohbad. Japo mwanamuziki Naira Marley amesema kuwa hajui chochote kuhusu kifo cha aliyekuwa msanii wake Mohbad. Naira Marley ambaye aliweka ujumbe katika mtandao wake wa Instagram amesema pia ameshitushwa na kifo cha Mohbad. Kutokana na sekeseke hili juu ya nani anahusika na mauaji ya rapa Mohbad, mchunguzi mkuu wa mahakama kutoka jimbo la Lagos, Jaji Mojisola Dada ameamuru uchunguzi ufanyike dhidi ya kifo cha Mohbad. Barua iliyotiwa saini na mchunguzi hakimu Taofikat Shah na kuelezwa kwa kampuni ya mawakili Falana na Falana Chambers inasema kikao cha kwanza kitafanyika katika mahakama ya hakimu mkazi Ikorodu Ijumaa Septemba 29. Siku ya Ijumaa uchunguzi wa kifo cha rapa Mohbad utaanza rasmi. So kwa mwendelezo wa taarifa hii usiache kutufuatilia kama Dodoma TV. Mimi ni Kavindi Official.